Kwenye hii dira ni vizuri kabisa kukawa na jambo ambalo kila Mtanzania anajua kwamba kukata miti kuna athari zipi.
Vituo vyote vya kutolea huduma hasa kwenye zahanati, upande wa zahanati kuwe na chumba maalum cha kujifungulia, kwa sababu uzazi ni faragha.
Hizo ni sauti za wananchi wa wilaya Newala wakitoa maoni kwenye kikao cha wadau kinachojadili dira ya maendeleo ya taifa ya miaka 25 ijayo kufikia mwaka 2050.
Kuboresha kilimo chetu, na ili kiwe vizuri zaidi ni lazima kuwe na viwanda vipya vya ubanguaji na kutengeneza mazingira ya mazao yetu tuliyenayo. Huko nje tusipeleke korosho ghafi.
Natamani kuiona Tanzania ambayo imejiboresha kwenye sera ya elimu, sera za elimu ambayo ni ya muda mrefu, sera ya elimu ambayo ina mitaala yenye ladha ya Kitanzania ambayo itapanda uzalendo, itapanda uwajibikaji, itapanda utamaduni wa Kitanzania.
Tuboreshe zaidi kwenye ulinzi shirikishi kwa kuwasaidia wale viongozi wanaochaguliwa na wananchi wenyewe, kwa maana ya kwa mfano wenye viti wa mitaa wanapokuwa wamechaguliwa, basi wale wapatiwe mafunzo ya tuseme ya usalama wa ngazi ya jamii. Yaani wale ndo wawe watu wa kwanza kabisa kuanza kunusa hatari kwenye maeneo yao.
Ukiangalia sasa hivi kumekuwa na wimbi sana la vitendo vya kishoga kwenye mashule, saa ingine hata kwenye ngazi za shule za msingi, sekondari mpaka kwenye vyuo. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iangalie ni namna gani itaweka jitihada au itaweka mkazo juu ya hili swala.
Ushauri wangu na mimi ni kwamba tujielekeze kama nchi kwenye kutumia kilimo hai ili tuweze kuondokana na hizi changamoto za uharibifu wa ardhi yetu, kwa sababu tunapotumia chemicals ardhi inazidi kuharibika, matumizi ya pembejeo yanazidi kuhitajika sana, lakini kumbe suluhisho linaweza kuwepo.
Kikao cha wadau wilayani Newala kinafanyika katika ukumbi wa mikutano wa Chuo cha Ualimu Kitangari, ambapo hapa yanaelezwa mafanikio ya miaka 25.
Ni vizuri yale mafanikio tuliyofikia kwenye dira iliyoishia inayoishia mwakani 2025 yakapewa kipaumbele, yakafanyiwa maboresho mara mbili ya kile tulichokuwa tumekifanya. Tunaamini tutakwenda vizuri zaidi.
Tanzania imefanikiwa kudumisha amani, utulivu na umoja. Bado sisi wa Tanzania tuna umoja, tunaendelea kudumisha. Lakini pia Tanzania nchi iliingia kwenye uchumi wa kati wa chini mwaka 2020. Hiyo tulishuhudia wote, tulitangazwa, tuliona. Lakini kwenye upande wa elimu, wakati dira inatekelezwa, elimu yetu ilikuwa 20%, hasa kwa watu wa sekondari. Sisi wote ni mashahidi, kwa maana dira wakati inaandaliwa, shule za sekondari baadaye zilikuja kusukumwa na Waziri Mkuu Lowassa, ndio shule za kata nyingi za sekondari zilikuja kuingizwa na watu wakaanza kusoma sekondari. Kwa hiyo kwenye upande wa sekondari tulikuwa na 20%, lakini leo tukijipima vijana wetu wanasoma na kumaliza sekondari.
Hapa inasisitizwa elimu.
Simu zetu, lakini pia tuwashirikishe na wenzetu ambao tunawasimamia kwenye maeneo yetu ya kazi, lakini kwenye maeneo tunayoishi, na wao wapate nafasi ya kushiriki kutoa maoni kwenye maandalizi ya dira yetu ya taifa ya 2050.
Ili sisi tuonekane na sisi tumefanya kazi ya kutosha. Namba moja ni elimu, na hii elimu tuliyoipata hapa inawezekana wengine ndo tumeisikia hapa, lakini sisi tulioko hapa sasa tuwe mabalozi, tuwe ambasada.
Kimsingi sisi Chama cha Mapinduzi tuna uchaguzi mwaka huu, mwakani na miaka mingine ambayo inakuja, na ni matumaini yetu kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa madarakani mpaka miaka hiyo 50. Huwa tunaandaa ilani kila baada ya miaka 5, na moja ya jambo ambalo tunalizingatia wakati wa maandalizi yetu ya ilani ni dira yetu ya taifa, tunataka kufanya nini katika kipindi hicho. Kwa hiyo niwapongeze sana, na sisi Chama cha Mapinduzi tunampongeza pia Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inafanyika, na tuna imani kwamba dira yetu hii itaandaliwa vizuri katika misingi ambayo nyote mmetoka kusema hapa.
Ambayo itaangalia matakwa ya wananchi katika maeneo yetu.
Serikali imeipa jukumu Tume ya Mipango kuhakikisha inaratibu swala hili la kuandaa dira ya maendeleo ya taifa miaka 25 ijayo, ambayo mchakato wake ulizinduliwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango mwaka 2023. Mchakato wa vikao vya kushirikisha wadau mbalimbali ulianza 9 Disemba, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua vikao hivyo vya wadau kwa kufanya kikao cha kwanza kinachoratibu maoni ya wananchi katika ushiriki wao wa mchakato wa kuandaa dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050.